Huu ulikuwa mwaka jana mwezi wa sita hivi, wenyeji wapatao 48 wakilazimika kuondoka kwenye kipande hiki cha ardhi baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kwa uongozi wa Gavana Sonko kuwafidia shilingi 600,000 kila mmoja ili kuipa serikali ya kaunti nafasi kuzikarabati nyumba za kisasa zipatazo 1500. Leo taswira ni kama hii, mwanakandarasi akiwa mbioni kujenga nyumba hizo, ukiwa ni mradi ambayo ungeipa kaunti nafasi ya kupata nyumba 1500 badala ya 48 zilizokuwa hapa awali. Waziri wa Ardhi na Fedha Charles Kerich akielezea kuwa kwa muda wa miezi 36 mradi huu utakamilika.
We began this project not too long ago. Before we set out to do the construction, we had to first handle the issue of the tenants who are living here. The original tenants of Pangani, this estate had 48 houses, so they had 48 tenants. And many of them were people who had lived here for many years. So they had a lot of sentimental attachment to the estate. Part of the reason why we delayed groundbreaking in Pangani is because the projects were initialized before we had come up with a policy that will guide affordable housing.
Kati ya nyumba hizo 1500 ambazo ni pamoja na nyumba za chumba kimoja, viwili na vitatu vya kulala, 48 ya nyumba hizo zitapewa wapangaji waliokuwa wamepanga hapa kwa muda wa miaka 30 iliyopita.
We estimate that on the outer side, 36 months is the longest it will take to construct. But even before then, I'm sure within 24 months, some of the units will be ready.
Nyumba zitakazobaki ziko huru kwa umma kwa ajili ya ununuzi, ambazo nyumba hizo zitakuwa kati ya shilingi milioni 1 na milioni 3.
There are about 20 lifts that are going to be in each and every block that you're going to have here. So that will of course eliminate any physical disability in terms of the usage of the block.
Ni nyumba ambazo wahusika wanasema pindi tu zitakapokamilika zitakuwa na zaidi ya nyumba 1500 zikiwa zimejengwa katika eneo hili la ekari 5. Kabla ya ujenzi huu kuanza, kiwanja hiki kiligubika na fujo, ambapo baadhi ya wapangaji waliona kama wanaonewa kuondoka, lakini mwaka mmoja baadaye mpango unaendelea hapa unanuia kuwasaidia wapangaji zaidi ya 1500 badala ya 48 waliokuwepo awali. Nikiripotia makala ya mageuzi ya viwanja vya fujo, jina langu ni Lenox Sengre.